Leo nipo na vijana wenzangu, rafiki zangu hawa wa Pande Msakuzi, tukijadili wapi Beach Mass ilianzia, nini maana ya Beach Mass na mengineyo ambayo watatupa uzoefu. Je, katika parokia yao ni vitu gani mwanzoni ilikuwaje, walikuwa wakipanga vipi? Karibuni ili tuweze kujadili masuala haya. Karibuni sana.
Asante.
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 Tupo hapa kwa ajili ya kuongelea swala zima la Beach Mass. Nini maana ya Beach Mass?
Kwa upande wangu kama mimi ninavyoelewa, Beach Mass maana yake ni misa ya ufukweni, na ni misa ambayo huwa inaadhimishwa kila mwisho wa mwaka kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa mema yote ambayo anatutendea, lakini pia tukiomba baraka kwa mwaka unaokuja. Mungu aendelee kututendea baraka zile alizokuwa ametujalia kwa mwaka uliopita. Kwa hiyo Beach Mass huwa inaadhimishwa kila mwaka ikiongozwa na askofu pamoja na mapadri mbalimbali, vijana wanapokusanyika pamoja kwenye misa ya ufukweni. Na huwa kuna mambo mengi sana ya kufanya. Tunaanza asubuhi kama tunavyofika, tunaanza na semina. Baada ya semina tunapewa kitubio, baada ya kitubio inafuata misa ya Beach Mass.
Labda kwa kuongezea pia, Beach Mass ni misa ambayo inatusaidia sisi kama vijana wa Katoliki kukuza imani yetu kwa kukutana na VIWAWA vijana wengine kutoka makanisa tofauti tofauti. Kwa hiyo Beach Mass inawaleta vijana wote pamoja, hasa vijana wa Katoliki. Labda nadhani pia malengo yake ni malengo mengi, kwanza kukua kiakili na kukua kiimani kupitia semina ambazo zinatolewa kipindi kile cha Beach Mass. Nadhani mtangazaji hapo nitakuwa nimejibu.
Asante Joeli. Nilikuwa nataka kufahamu zaidi na wanaonisikiliza pia wanaonitazama waweze kujua hivi Beach Mass ipo tu kwa Dar es Salaam au ipo kwa Tanzania nzima? Na kama ni Tanzania nzima basi kwa huko kwingine inafanyikia wapi au inafanyika fanyikaje kwa ambaye anafahamu kidogo.
Sina ushahidi wa moja kwa moja, mpendwa mtangazaji, lakini nadhani kiutaratibu wa jimbo la Dar es Salaam huwa tunakutana sehemu moja kama jimbo. Sasa pengine na mikoa mingine huwa wanakutana. Kwa hiyo sina ushahidi wa moja kwa moja kwamba ni kila mkoa unakutana, lakini kwa utaratibu wa Dar es Salaam huwa tunakutana kila mwisho wa mwaka na kubadilishana mawazo, lakini pia kujuana, kufahamiana zaidi, kwa sababu ni zaidi ya parokia 159. Kwa hiyo tukikutana kwa pamoja, maana yake kuna kitu tunakijenga, kuna kitu tunabadilishana mawazo. Wewe parokiani kwako unafanyaje na mimi kwetu tunafanya hivi, tukuzeje imani, umeona? Kwa hiyo vitu vya namna hiyo ndio maana unakuta tunakuwa muda mwingine unaweza kukuta labda umesoma na mtu mkoani huko, lakini Dar es Salaam hujawahi kukutana naye, umeona bwana. Lakini umoja wa vijana mkakutana Bagamoyo, unashangaa, kumbe ndo wewe. Safi sana, mkabadilishana namba pale za simu, basi mkaendelea kuwasiliana. Kwa hiyo
Na pengine mzazi labda anatamani mwanaye aende lakini hajui nini kule mwanaye anapata. Labda pengine kuna faida gani kwenye Beach Mass?
Kwa faida za Beach Mass, kwanza vijana wanapata nafasi ya kuonyesha talanta zao, kwa maana kwamba kama una kipaji, kuna sehemu pale utaonyesha, ukionekana pale kuna watu watakusapoti, maana kufika sehemu fulani. Na pia faida nyingine, vijana wanakuwa kiimani, kwa maana kwamba tunapokuwa wengi hivi, ule wingi ule pamoja na mafundisho ambayo tunapata kutoka kwa viongozi wetu yanatujenga sisi vijana kiimani.
Abadilisheni namba
Na pia vijana kupitia hiyo Beach Mass, vijana wanafahamiana kwa njia moja au nyingine. Kwa maana kwamba mimi naweza kukutana na dada hapa, nikachukua namba yake, tukafahamiana vizuri, tukaongea, tukatengeneza kitu,
mkakaziana macho.
tukapendana. Kwa pia niseme kwamba Beach Mass ina faida nyingine kubwa sana. Tofauti na hizo talanta, kuonyesha talanta kiimani, unaweza ukakutana na watu ukawasapoti kwa namna moja au nyingine, kwa sababu sio kijana ambaye anaenda kule labda anajiweza. Kuna wengine Yaani ni walemavu labda tunawasapoti, tunawachangia. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri sana kwa vijana, hususan kwa Wakatoliki.
Ndio.
Asante sana.
Na tunashukuru kwa faida ambazo mmetuelezea, ni nyingi sana. Nadhani mtazamaji wangu atakuwa amepata faida kubwa sana. Nini changamoto Beach Mass kule mnapokuwa mnaenda? Kitu gani ambacho mnakuwa mnapitia labda, au vitu gani ambavyo vimeona ukasema hili bwana mwakani lisiwepo, au hili mwakani tutarekebisha tusifanye?
Na changamoto ya kwanza ambayo imekuwa ni changamoto ambayo ni ya muda mrefu. Kwanza beach mass ya kwanza mimi kuhudhuria ilikuwa ni beach ya Kawe, Kawe Beach.
Mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 2018 19.
Ndio.
Ilikuwa Kawe Beach. Changamoto ilitokea kule ni ya security, ulinzi. Yaani kulikuwa hakuna, inafanyika ufukweni, lakini ni beach ambayo ipo wazi. Kwa hiyo mtu yoyote raia wa kawaida alikuwa anaweza kaingia. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanakuja sio Wakatoliki, lakini wanavamia, na kuna watu walikuwa wanapoteza mali zao. Unakuta mtu amejisahau kidogo, ameacha simu yake ikapita, mtu akaiba. Kwa hiyo changamoto ya ulinzi ilikuwa ni changamoto ambayo inatesa sana katika kipindi cha Beach Mass. Pia nyingine kwa upande wa Bagamoyo, sehemu ya parking za magari. Unakuta kwa vijana ambao wanatoka parokia za mbali nje ya pale Bagamoyo, parking zao zinakuwa ni mbali kuliko eneo la kanisa. Hiyo inapelekea mtu saa ingine kusahau hata gari alilokuja nalo, kwa sababu watu wanakuwa wengi na gari inapakia sehemu ambayo inakuwa ni sio rafiki kwa mazingira ya ile ibada. Mimi nadhani hizo ni changamoto ambazo zinatesa sana. Pia changamoto nyingine inakuja kwa maparokia. Kwa mfano kwenye parokia yetu unakuta wazazi au walezi wengi wanaona kama kwenda beach ni kama uhuni. Hiyo imani ndio imetawala kwa waumini wengi ambao wapo kwenye maparokia yetu. Kwa hiyo unakuta ni changamoto ya vijana wachache kwenye parokia kwenda kuhudhuria ile misa, japokuwa ina faida. Changamoto nyingine ni changamoto ya ada. Parokia nyingi zinashindwa kulipa ada ya jimbo kwa VIWAWA.
Ndio.
Hiyo inapelekea kuna baadhi ya parokia zinapata zawadi karibia misimu mitatu. Yaani kila mwaka unaona parokia fulani ndio inapata zawadi
Kwa ajili ya ulipaji tu wa ada.
kwa ulipaji wa ada jimboni. Sasa hatujajua labda wanatumia vigezo gani, labda ada ulipie bei gani, labda ni zaidi au ile ile ambayo wameipanga. Kwa hiyo hiyo ni changamoto hasa kwenye parokia yetu. Yaani toka tuanze kwenda Beach Mass hatujawahi kupata hiyo zawadi.
Yaani kwa maana hujawahi kulipa, hamjawahi kulipa ada.
Sasa sijajua viongozi. Hilo ni swala la viongozi. Sasa kama walipi ada, ile ada tunalipa, tunatoa. Kwa hiyo ni
Lakini kwa zile zawadi ndio hujui zinapewa
zawadi ndio hatujawahi kupewa wala hatujawahi kutangaziwa.
na wala hujui wanapewa vipi.
Lakini na imani ya mwaka huu tutapata zawadi. Tutapata zawadi.
Changamoto nyingine ambayo tulishai kukutana wengine Beach Mass, kama alivyosema kaka Joeli hapo nyuma, kwamba maeneo ni madogo. Ni kweli unakuta magari labda mengine wametoka sehemu ya mbali wamechelewa, sehemu za kukaa zinakosekana. Lakini ukiacha sehemu za kukaa, sehemu za maegesho ya magari nyingi sana ni hatarishi. Kuta hamjajua, hamjaelewa mazingira ya pale, hamjasoma vizuri, mmevamiwa na nyuki. Baadhi yetu tulishai kuvamiwa na nyuki.
Wewe siambie.
Kwa hiyo hilo swala tunaweza tukalisacrifice kama ni sadaka, tunaweza tukasema pale ni sadaka.
Ngoja kwanza. Nielezee vizuri ilikuwaje kwaje mpaka ikatokea kitu kama hicho, na ilikuwa mwaka gani?
Nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana, mwaka 2022, na tulikuwa katika process. Mimi nilikuwa kipindi hicho nilikuwa mtangazaji, natangaza kwenye IMANIHAI TV. Kwa hiyo katika mahojiano yangu bila kujua chochote, nikaona watu wanalalamika wanaingia kwenye magari, nyuki nyuki, na mimi nilikuwa bado nazunguka nafanya survey na kameramani wangu.
Oh.
Basi nyuki wakanivamia sana, lakini kwa bahati mbaya sikupata msaada kwa wakati huo. Kwa hiyo walinivamia nyuki kama wanne watano, baadaye kiwawa mwenzangu wa pembeni Bwana David hapa ndo akaja kunisaidia na vijana wengine wa Loyola walinichoma sana.
Na kipindi hiko alikuwa akikung'ata au nini?
Siwezi kuelezea sana.
Hivi vipi ukimuona yule mtu aliochokoza yeye ule mzinga pale unamfanyaje?
Nitamsamehe tu kwa sababu yashapita, lakini niliumia.
Ase, pole sana.
Mapenzi haya.
Asante.
Pole sana. Mwingine ambaye changamoto yote alipitia na yeye kama dada yetu alivyo Ng'atwa na nyuki, yeye alipitia changamoto gani au ni changamoto gani ambazo naye anaziface kule akiwa anaenda Beach Mass?
Mimi nadhani changamoto nyingine ya vijana wenyewe kuto kutulia katika ibada. Unakuta mpaka huyu anakuja kung'atwa na nyuki, tulishatoka kwenye ibada siku hiyo.
Ndio.
Umeona? Sasa ule utulivu wa kutoka kwenye ibada kufuata gari yako na kuondoka ndo kukatokea sintofahamu. Umeelewa bwana? Sasa tunamaliza kwenye saa 9 hivi. Sasa unakuta mtu amemaliza, tumemaliza ibada, njaa zinauma. Sasa bahati mbaya nyuki walikuwa kwenye muembe. Umeona bwana? Mtu kaona embe limeiva, kaamua kumalizana nalo embe, kwa hiyo kachukua jiwe katupa. Kumbe kwenye kutupia jiwe katupia mzinga, zikashuka.
Kagusa hatari.
Umeona bwana? Kwa hiyo zilivyoshuka maana yake sasa baada ya yeye ale embe kaliwa yeye na nyuki. Umeona bwana?
Kwa embe na nyuki
Kwa hiyo embe mtu ameponzwa na embe. Hayo yote ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kutokutulia, kutokuwa watulivu. Vijana tunakuwa na tabia ya kujua kila kitu. Umeona bwana? Yaani tunataka kila kitu tukifanye. Umeona bwana? Kwa hiyo ujuaji. Umeona bwana? Kwa hiyo nayo inasababisha hayo mambo kutokuwa sawa sawa, kwa sababu muda mwingine mtu anaweza kukuambia hebu tulia. Sasa kutokana kijana alishai kwenda mara moja mara mbili, anaona kitu tunachomwambia tulia, anaona mbona kama mimi nakijua hicho. Umeelewa bwana?
Sawa sawa.
Lakini changamoto nyingine pia ni walizosema wenzangu, cha kuongezea tu ni kwamba wazazi wanakuwa hawana imani sana na kuwaruhusu vijana wao kwenda kushiriki beach mass. Pengine kuna vijana ambao sio waaminifu, wanaaga wanaenda beach mass lakini hawaungani katika msafara wa beach mass. Umeona bwana? Kwa sababu anaweza akamuomba mzazi kwamba naomba niende beach mass na akalipiwa kweli nauli ya beach mass. Umeona bwana? Lakini huyo kijana asiungane na vijana wa kwenda beach mass. Kwa hiyo unaweza ukakuta wanapishana muda.
Hizi kwa ajili ya vijana wa parokiani kwetu kuenda katika safari ya Beach Mass. Kwa namna moja ama nyingine inatuia ugumu, ambapo unakuta huu mwisho wa mwaka vijana wengi wanaenda kusalimia makwao, wanaenda kusalimia ndugu zao. Kwa hiyo hadi kuwashawishi kwamba waache safari za kwenda kuwaona ndugu zao, waweze kubaki na sisi, waweze kuungana na sisi, tuweze kwenda kufanya misa ya pamoja ya vijana wote ambao ni ya mara moja tu kwa mwaka. Inakuwa ina ugumu mpaka inafikia hatua wengine inabidi katika michango ambayo mnaifanya kanisani basi muweze kuwapunguzia ili kuwashawishi waweze vijana kwenda kwa wingi, au wengine muweze kuwalipia kabisa. Hizo ndo changamoto ambazo tunakutana nazo.
Basi natumaini viongozi wa jimbo watakuwa wamesikia ushauri wenu mliowashauri. Basi nikirudi kwenu nyinyi, mna ushauri gani kwa wanaotutazama? Aidha kama ni mzazi, kama kijana mwenzio anakutazama kuelekea Beach Mass, mna ushauri gani? Ukianza na mwenyekiti.
Ushauri kwanza kwa vijana wenzangu, twende kule Beach Mass kwa nia. Tusiende Beach Mass kwa ajili ya mazoea. Kule Beach Mass hatuendi kwa ajili ya starehe wala kwa ajili ya mambo mengine mbalimbali, ila ni kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tuandae nia zetu, tuiandae mioyo yetu, tukienda pale tusiende kucheza, tuende kufanya mambo ya ajabu, ila tuende kwa ajili ya kumshukuru Mungu ambaye ameweza kutuvusha mwaka 2000 labda let's say na 23 kuelekea 2024, mwaka wetu unaofuata uwe wa baraka. Kwa hiyo tuende na maombi, tuende na nia, tuende na tunajua tuna shida mbalimbali, tuna mahangaiko mengi sana ya dunia. Kuna wengine tunakosa kazi, tunakosa mitaji. Kwa hiyo tukifika pale msalabani tumlilie Yesu, lakini pia wakati wa mageuzi tumwambie Yesu Ekaristi atusaidie. Yale yote ambayo tumeweka nia kwa mwaka unaokuja kufuata basi yatimie. Lakini pia tuepushwe na majaribu. Sisi kama vijana tunakutana na majaribu mbalimbali. Tumwombe Mungu atuepushe na majaribu. Tunajua tunakumbana nayo kila siku, lakini tusimwache Mungu, tuendelee kurejea kwake.
Asante sana kwa ushauri mzuri dada yangu.